Baba, nyama. Nyama. Eh.
I see.
Maana mtu ananikataza kula nyama.
Baba. Nyama. Nyama.
Mama Zue.
Eh, nyama. Anazaliwa kijijini wanya ajui nyama huyu.
Ya bana, mambo vipi? Kutana na Mr. Single Boy nyuma ya kamera akiwa ni Kunta mtafutaji, ukipenda mwite Alone. Ya na hii hapa ni Bmamba TV tena, tukiwa kwenye mitaa ya Wahuni. Kabla ya kuendelea mbele, kabla ya kuendelea na chochote, hakikisha umesubscribe channel yetu, like, comment na kushare, ili mradi uwe mmoja kati ya familia hii kubwa, utakuwa umetisha sana. Ya kwa siku ya leo hapa tuko na mshikaji wetu ambaye ni Mnyamwezi sana katika jamii yetu ya Nyarugusu, anafaa vitu vikali sana, vitu vikubwa kwa jina la Poppy Steak. Ya. Hebu lazima mambo vipi?
Niko poa.
Unyama.
Niko fresh kabisa yani.
Ya mishe zinasemaje?
Ah, namshukuru Mungu.
Mshukuru Mungu. Ya kwa mafansi wa Bmamba TV, aza mafansi wako wangependa kufahamu kuachana na jina la Poppy Steak ni jina gani ambalo wago unatumia kikawaida, yani jina lako halisia?
Ya familia yani.
Familia.
Bushiri.
Bushiri. So na hilo jina la Poppy Stick lilitokana na nini?
Kazi.
Kazi.
Ah.
Ah, ilikuwaje kuwaje mpaka ikafikia hatua aiza wakati ukakuwa unafikiria hilo jina likaja, nilikuwaje kuwaje, kulitokea na nini?
Okay, tulikuwa kwenye sini tunaigiza. Zamani sana kuna watu ambao walikuwa wanataka kuniita Kingwendu.
Kingwendu.
Zamani sana.
Na mmefanana.
Sasa ndo babangu mkubwa.
Sio.
Sasa ikawa sini moja hivi jamaa anataka akampangia, tunataka huyu jamaa atakuwa ndani, Kingwendu atakuwa ndani.
Takuwa nani?
Sasa utakuja huko unamuita.
Unamuita.
Sasa ule jamaa alikuwa bado hajaweka akili ya Kingwendu kichwani.
Yani jina ilikuwa bado haijakaa.
Unasikia? Akakuja mimi nipo ndani, akaja yeye. Sasa akapiga hodi hodi. Sasa akaanza kutafuta jina langu, kutafuta tena, akakuja tu Popi.
Ali
Unasikia ndo gisi alivyokujaga hivi.
kakurupuka tu Popi.
Popi. Sasa watu wakacheka pale, tukakata kwanza hiyo sini. Sasa hilo jina liliendaga, unajua pale kulikuwa watu, nikaenda nikamwambia mimi sio Popi bwana, kwa nini mfanye fanye hivi?
Yeah. Yeah.
Unasikia?
Sasa utata wa watu akabisha.
Wakabisa sasa ukikataza watu ndo kisa wanakuza jina.
Likabaki.
Nikaona acha niingie hapo hapo.
Kaona cha na vibe uruke na brand. Dari hatari kali. It's good kabisa. Ya na pia tungependa kufahamu aidha tungependa kujua katika kazi zako ni yaani maana uoga unatumia sauti fulani ambayo sio ya kawaida na hii hapa ambayo uko nayo hapa kwa sasa hivi. So tungependa kufahamu idea ya sauti ile ilitokana na nini labda.
So unajua comedian ni mbunifu. Ni mbunifu, ni mtu ambao wa kutafuta vitu vya kuchekesha watu, watu wakupende, mambo kama hayo yani ndo ilikujaga tu, nilionaga tu sio nilikuwa niigize sauti ya kitoto kama kitoto kitoto hivi, unajua.
Mbunifu.
Ndio maana ni ilikujaga tu yani akilini.
Yaani tuseme ni ilikuja kama ilivyokuja jina la Poppy. Yaani kwenye kujaribu jaribu ukaona ina penye inaenda vizuri na ikabaki.
Kujaribu. Ndio hivyo.
Ah, sio ni mbunifu mzuri kabisa. Mpaka inatokea hatua sauti yako kubwa, lakini unavyoipiga pale, watu tunakuwa tuelewi kabisa. Haya ni hatari. It's good kabisa. Na tukiachana na hayo, tukiangalia siku za nyuma hapa, niliangalia status yako, uliposti blaza fulani hivi, alikuwa ni wa Marekani. Alikuwa anakuongelea wewe kama sijakosea. Akasema hapa Nyarugusu kwa wasanii wa aiza wachekeshaji ambao wanafanya vizuri, wewe unaweza ukawa ni namba moja. In short, kabla tujaenda mbali kufuatana na hiyo kauli yake, je, kwako unaona ameongea sahihi aiza vipi?
Unajua yule ni mtu wa interview kama wewe.
Yeah.
Na yule ni mtu ambaye anaishi kama Sweden.
Nafikiri
Sweden. Kwa kutembea tembea zangu mtandaoni nikakuta hiyo interview, nikaichukua, nikamshukuru. Ila mimi siwezi kusema eti mimi ni mkubwa hapa nani hapa Kempo eti natumika vizuri sana kuzidi wengine, hamna.
hapana.
Wengine wapo, lakini sasa kila mtu anaona kivyake.
Of course.
Kila mtu anaona kivyake, yule anaona hivyo. Unajua kila mtu, unajua mtu akiwa msanii bado anakuja kuja ni mtu ambao naona kama unatumika vizuri, utapendwa vizuri sana.
Yeah. Yeah, utakuwa unafuatilia sana.
Lakini kuna siku ambao watakuchoka. Watakuchoka, tumeshamzoea ndio vyake hivyo.
Yeah, ndo vitu vyake.
Mambo kama na hivyo.
Kwa sio yeye tu, watu wengi ambao wanasema sema hivi wanalinganisha na Wakatuso, Kifaru, Jackson, Kaluta. Yaani wa comedian wengi sana Ichiba.
Yeah.
Kwa hivyo wote ndo nakataaga usilinganishe bana. Na ni wakubwa ambao wanakutana kwenye sana. Hivyo yani tusicheke tushe zambi. Niambie.
Sio. Tusicheke tushie zambi. Ah, ni hatari kweli. Ya, tukiachana na hayo, twende kwa upande mwingine. Najua katika kazi zako nyingi unafanya kazi na Mama Zuu, aiza tuseme Kifaru. Ya, ndo waga unashirikiana naye sana. Tungependa kufahamu ukaribu wenu ulitokana na nini labda?
Karibu wetu.
Ya,
Si kazi tu, kazi yani nilikuwa napiga sio ndugu, lakini sasa hivi ameshakuwa ndugu.
kazi tu. Sio ndugu wala nini.
Sio ndugu lakini sasa hivi ameshakuwa
Sasa hivi ameshakuwa ndugu kwa sababu ya kazi. Sasa ulikuwaje kuwaje mpaka mkakutana naye na mkaamua kushirikiana kufanya kazi kwa pamoja?
Unajua mimi ni mtu ambaye nilikuwa napambana kivyangu mimi peke yangu. Ako nilivyo focus sana kwa nguvu sana nikakuja kwa moto sana naye akaniona hapa kuna kipaji sasa tukishika vizuri hatutoka mpaka kimataifa kujulikana Marekani wapi wapi.
Yeah.
Akakujaga na niomba pale akaniomba nikasema hamna shida, nataka uingie kwenye movie yangu ya binti wa shule. Nikawa nasema hamna shida blaza, wewe umeshaongea nikata kwa nini wakati nyinyi watu ambao mmekutania kwenye sana afu mnajulikana mnatumika vizuri hapa kwetu Kempo. Ndio hivyo yani.
Oh, ukaona kwa sababu anajulikana na wewe unataka kujulikana ukaruka na brand. Au sio? Yaani vizuri sana kabisa. Ya, na tukiachana nayo mambo yote aiza kwa yote ambayo tumeshaweza kuzungumza, tungependa kufahamu Popi kama Popi ni msanii gani tuseme wa hapa kambini aiza nje ya kambi ambaye akija akisema anahitaji kufanya na wewe kazi utaweza ukamkatalia?
Kumkatalia tusifanye kazi.
Yeah. Kwa vigezo vyako ambavyo unavyo kwa sasa hivi.
Akija tupige kazi.
Ya, anakuja kwa ajili ya kazi. Blaza, mimi nataka tufanye kazi. Sasa unaangalia au hapa hajakidhi vigezo huyo hapa. Unaambia kwa sasa hivi bado mdogo wangu kazana.
Unajua nini?
Yeah.
Mimi hapa nipo natumika kazi. Unajua hii sana naipiga kwa ajili nipate pesa, nilinde familia. Na kwa akija mambo ya kiswala ya pesa mimi nachapa naye. Akija na pesa mkono hata vipi ajulikane hapa hata hapa na pale. Mimi nitachapa kazi. Akina pesa.
Sasa akija mikono mitupu akupati, ile mradi hela iwepo kwanza.
Anipati. Anipati. Anipati.
Ai, si ni hatari.
Maana mimi niliharibu vitu vingi kwa kufikia hapa.
Ni hatari kama shilingi ngapi ndio umeharibu?
Hela nyingi sana.
Hazina idadi.
Ni hela nyingi ambayo mimi mwenyewe nikiitaja tu natetemeka mno.
Oh. Hatari, jaribu kutaja ndugu yangu, labda unaweza kutetemeka kidogo.
Natetemeka mno. Sijawahi kugusa hela kama zile, lakini nilianzaga tu kuziandaandaa mpaka nikafikisha zile hela nikazitoa. Mzee.
Na mpaka hivyo hujawahi tena kuzirudisha.
Sijawahi.
Ni hatari kweli. Yeah. Ya, na pia tungependa kufahamu ni msanii gani wa hapa Tanzania, tuachane kwanza na kambi, wa Tanzania ambaye waga unatamani sana kufanya naye kazi kwa muda wote ule.
Ndote. Kitale.
Kitale. Wa kwanza kabisa huyo hapo ndo natamani kufanya naye kazi.
Wa kwanza Kitale.
Wa pili anakuwa ni nani?
Ngoma Nagwa hivi.
Ngoma Nagwa. Anaingia kwenye mtaa kiuni hapo hivi. Da, tayari wanachagua watu wazito kweli.
Ngoma Nagwa. Ndio hivyo.
Kwa nini wao wao sasa?
Kuna wao.
Yeah.
Unajua nini, mtu anafanya hiyo kazi na kuwaza sana kuhusu idea ambazo zinakuja kwa kichwani. Nikikutana na huyu jamaa idea yangu itaendana na yeye. Tutaendana. Mambo kama na hivyo yani. Ila wasanii wengi wapo kufanya nao kazi hapa Tanzania. Unaweza kufanya kazi. Ila kutoka hapa kabisa nenda kufanya kazi naanza kwanza na hawa wawili.
Ndio maalum kabisa ambao wapo kichwani muda wowote ule.
Yani muda wote yani.
Yeah, ni vizuri kabisa na kwa kiupande wangu mimi niseme kwanza upambane. Ya, upambane, malengo lazima uyafikie, maana kwa kupambana ndo kupata mafanikio. So tukiachana nayo mambo yote ambayo tumeshauliza na vitu vingine vyote, kwa mafans wa Bimamba TV pamoja na wakwako pia wangependa kusikia kidogo ya sauti ile ya uigizaji wako ile ambao waga unatumia kuachana na hii ya kawaida hapo.
Ndio wanataka unataka.
Kwanza mimi nataka, alafu wengine wanataka.
Oh.
Yeah.
Hivyo yani sio kweli.
Ah, kweli bro, mi nataka kabisa. Yaani nisikie kabisa hapa Popi huyo hapa kapiga kitu hapa ambayo nimezoea kusikia nikiwa nafuatilia kwenye mtandao wa kijamii pale.
Awe baba, nyama. Nyama.
I see.
Mtu ananikataza kula nyama.
Awe baba. Nyama. Nyama.
Mama Zue.
Nyama. Anazaliwa kijijini wanya ajui nyama huyu.
Hivyo yani.
I see. Ah, kwa hiyo yani hatari mpaka nimesha cha kusema ndugu yangu. Maana waga nifikiri labda ni edit, kumbe ni real kabisa. Ah, I see, ni hatari. So tusiendi mbali sana ndugu yangu, tuseme shukrani sana na shukrani pia kwa kutuwezesha mpaka kuwa hapa kwa pamoja na wewe. Ila kabla tujamalizia, kabla tujaenda mbali, tungependa uambie neno moja mashabiki zako.
Ya mashabiki wazidi tu kutufuatilia, bado tupo tunapambana, tutazidi kuleta vitu vikubwa kuzidi hata hivyo ambavyo tunafanya kunuma. Mambo kama na hiyo, wazidi kunifuatilia mimi, wazidi kuwafuatilia nyinyi wa TV hivyo yani. Instagram sigamii sana Na zipo.
Ila zipo.
Ukipiga kule kabisa unanipata.
Jina
Popi Stick tu.
Ile ile.
Ile ile tu. Ukienda hata TikTok na ni Facebook. Ah, ndio kwangu kabisa.
Ya, waga naona mara nyingi sana waga ni TikTok, Facebook. Yaani nikiingia TikTok waweza Facebook waga nazikuta sana tofauti na sehemu zingine zote, ndio maana nilitaka kujua leo. Ya. Ya bana, kama mlivyosikia hapa tukiwa na Popi Stick anasema akaunti zake zipo kabisa, ni nyingi kwenye kila mtandao wa kijamii anagusa, ila kuna sehemu mbili waga anaegamia sana, ila kumfollow kule nao pia aweza kumfuatilia kule, sio vibaya, itakuwa ni vizuri na utakuwa umeweza kutisha sana. Ya tuseme shukrani sana kwa fans wa Popi na pamoja na Bmamba TV. Ukiwa nami Mr. Single Boy, nyuma ya kamera akiwa ni Kunta mtafutaji ya Bmamba TV. Tena tunaongea hapa, tuko nao muda wote. Kabla ya kumalizia, usisahau kusubscribe channel yetu, usisahau comment na kushare, ili mradi uweze kuwa mmoja kati ya familia hii kubwa. Pia kulike pia itakuwa ni vizuri sana. Tutakutana katika wakati mwingine. God bless. Bye bye.